Wameandika kwa magazeti leo eti watu wa Nyeri wamechoka na kupigia kura Uhuru Kenyatta. Mumechoka watu wa Nyeri kupigia kura Uhuru Kenyatta? Ati yule mganga atashinda ati kwa sababu nyinyi mmechoka kupigia kura Uhuru Kenyatta. Hiyo ni porojo, si porojo? Na mnajua hawa watu wamezoea uongo. Huyo huyo mganga alituambia ati pesa ya Eurobond ilipotea. Uongo ambayo haijawahi kusemwa tangu Kenya iundwe ni uongo ya Eurobond. Sasa juu yake ameongeza uongo mwingine ati watu wa sehemu hii hawawezi kupiga kura. Alafu ameongeza uongo mwingine ati aliibiwa kura 2013, ati kura milioni 2. Ni uongo, si uongo? Sasa mimi nawaambia watu wa Kenya hii, mtachagua mtu ambaye akiamka asubuhi anasema uongo, akienda saa 6 anasema uongo, akilala anasema uongo, akiota anasema uongo. Mtapigia kura mtu aina hiyo? Eh? Mnataka serikali ya kuendeshwa na propaganda ama mnataka serikali yenye iko na performance? Eh? Si mnataka serikali inafanya kazi?
Juzi juzi pia wakati sisi tuliingia miaka 4 tumeunganisha zaidi, tulikuta wananchi 2,300,000 ndio walikuwa wameunganishwa na stima. Leo hii tukiongea zaidi ya Wakenya 5,200,000 wameunganishwa na huduma ya stima. Hiyo ni kazi jameni, au sio kazi? Ngai kana nĩ atĩa andũ aitũ mũrenda? Githĩ ti wĩra? No he mũgũrũki ũngĩ haha ndokagira na maũndũ mangĩ. Rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ, githĩ ndarĩ thirikari-inĩ? Handũ hateithie mũthuri wetwo Mwai Kibaki arute wĩra, amũrokagĩra hĩndĩ ciothe na kũmũhe gĩko na thĩna. Nĩguo? Nĩguo? Nĩ mũĩ rĩrĩa thirikari yathiaga mbere mwaka wa 2007, bũrũri ũyũ na uchumi wetu wakũraga at almost 7%. Rĩrĩa okire thirikari-inĩ, nĩ ũndũ wa inegene rĩake, tondũ ndonaga kĩndũ kĩega, one thirikari-inĩ handũ ha arute wĩra, wendaga ũhoro wa mũgeka na kĩoro. Kũrĩ ũndũ ũngĩendaga? Wathiĩ kana nĩ arĩirwo mũgeka, kana nĩ athondekeirwo kĩoro, ũcio nĩguo warĩ thĩna wake. Nĩguo? Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ twoka na nĩ tũraruta wĩra. Wĩokĩra rũcinĩ no inegene. Ona athurwo na agĩtuĩka mũnene rĩ, arĩũkaga haha handũ ha kũmwakĩra thoko rĩ, arĩũkaga kũmwĩra ũrĩa maũndũ me moru. Rĩu rĩ, mũndũ ta ũcio rĩ, angĩtũteithia atĩa na angĩteithia bũrũri ũyũ atĩa na angĩteithia ciana citũ atĩa? Aweza kweli? Aweza kweli? Kazi yake ni kuchochea, kazi yake ni matusi, kazi yake ni kufuruga, kazi yake ni kuingilia na kugawanisha Wakenya, kazi yake ni ya ukabila. Eh? Tuya ithuĩ tũtingĩmũhe nabathi, no kũmũhoera nĩ tũkũmũhoera. Ngai amũhutie atige maũndũ macio make. Kwa sababu haja yetu tukiwa wana Jubilee ni kuona ni kwa njia gani tutainua hali ya maisha ya watu wetu. Sisi hatuna siasa ingine. Siasa yetu ni wananchi wetu. Siasa yetu ni kuboresha maisha ya wananchi wetu. Siasa yetu ni kuweka wananchi pamoja, ndio tuwe na amani, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Langu ni kuwaomba wenzangu, tupendane, tushirikiane kama Wakenya. Mtuunge mkono tuweze kubadilisha maisha ya Kenya, ya Wakenya wetu, tuweze wenzetu kubadilisha uso ya Kenya, iwe Kenya ambaye kila mtu ataweza kufurahia na kujivunia tukiwa pamoja kama Wakenya. Na ndipo sisi tunasema tukiwa wana Jubilee, ithuĩ tũtirĩ na bata wa kuga atĩ ũyũ nĩ mũũru kana ũyũ nĩ mwega. Na nataka niwaambie kinaganaga ya kwamba wakati wa uchaguzi ukija, sisi tutahakikisha ya kwamba tumesimamia nomination ati watu ya Chaka, watu ya Kieni, yule mtu ambaye watataka huyo ndio atachaguliwa, awe mjumbe, awe governor, awe senator, awe rais.
Kuna mtu ambaye tutawawekelea. Wakati Mzee Kibaki alikuwa anaongoza hii serikali mwaka wa 2007, growth ya rate ya nchi yetu ilikuwa imefika 8%. Sijui kama wengi wenu mnakumbuka. 2007, 8%. Wakati huyu mtu alileta furugu na akaingia serikali, growth hiyo ikashuka kutoka 8% close to 0.5%. Ikaanza tena kazi ya kuinua growth ya uchumi. Kweli au sio kweli? Na yale mimi nasema sio uongo, the facts and the statistics are there. Right? Sasa wakati mimi na ndugu yangu hapa tunajaribu kuinua tena, ndio huyo sasa na makelele yake, oh, sijui hii, sijui hii, sijui hii, sijui hii, vitendawili na uongo, Raila, Eurobond, pesa iliibiwa, hii, sijui hii, sijui hii. Jameni, tutakula vitendo au tutakula maneno? Si ni vitendo? Jameni, mtakubali mtu akuje atuharibie kazi ambayo tumeanzisha? Mtakubali watu wakuje waweke break maendeleo ambayo tumeanzisha ati kwa sababu ya kujipenda? Taabu ya nchi hii yetu ni ya kwamba kuna wengine ambao hawatosheki. Taabu yetu sisi kama nchi ni ya kwamba kuna wengine ambao wakiona mema yakitendeka, fikira zao zaota na kuona mabaya, kwa sababu nia yao ni mbaya. Kila saa hata nchi ikiendelea mbele, wajaribu kutuvuta turudi nyuma, na siasa ya mgawanyiko, siasa ya kikabila, siasa ya ujinga, siasa hata huwezi ya uongo. Maundu macio mothe twĩkĩte andũ aitũ rĩ, mũndũ acoke arũgame oige mbeca nĩ njie rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũreciria meciria-inĩ make barabara githĩ ti ĩno tũraka. Mwingine kule ni kuharibu jina. Tukienda kukopa pesa kwa sababu ya miradi kama hii, wanaenda kutuharibia kwa wafadhili, akifikiria tukinyimwa pesa. Sio Uhuru amenyimwa pesa, ni wananchi wa Kenya wamenyimwa hiyo pesa, au ni namna gani wenzangu, eh? Na hiyo pesa inakuja kuinua hali ya maisha ya wananchi. Kwa hivyo wenzangu, mimi nawauliza tuwe na umoja, tukae pamoja, tuwe na amani, tushirikiane, tuingie pamoja kama wanajubilee na tuoneshe huyu mtu ya kwamba Wakenya hawako tayari kurudishwa nyuma. Haja ya Wakenya ni wasonge mbele wakiwa pamoja, au ni namna gani?